Waheshimiwa wabunge, niliona nizungumze na nyinyi wenzangu, hilo la uchaguzi limeisha. Sasa tunakwenda kwenye masuala ambayo yametufanya angalau tufike tuzungumze na nyinyi wenzetu. Kwanza muweze kujua, tunajua mnaweza kuwa mnafahamu, wako wenzetu wale wageni wanaweza kawa hawajazipata zile kanuni ambazo wanatakiwa kuzitumia kama wabunge wa UWT. Hasa tumeona ni vizuri tukawaeleza angalau kila mmoja akajua kwamba kila mbunge hususan wa viti maalum ambao tunavizungumza, ambao nasema tuwe wabunge wa mikoa, tunapaswa kufanya kazi inayokusudiwa ya wanawake huko kwenye mikoa yetu. Yawezekana kabisa kwa kuwa uchaguzi ulifanyika labda hamkupata nafasi ya kuzungumza. Naomba tuachane na mtindo ule ambao mnaufanya wa kwenda kukutana na wajumbe tu wale waliowachagua. Twende tukakutane na wanawake wote. Maanake wale wanawake ndio wanaotegemea sisi, na wale wanawake ndio wale wachagua wale wajumbe ambao wanakuja kuwapigia nyinyi kura. Kwa hiyo hatuwatendei haki pale ambapo hatuendi kukutana nao. Twende tukafanye mikutano ya ndani, twende tukafanye mikutano ya hadhara. Hakuna mtu atakaye kuzuia wewe kufanya mikutano ya hadhara. Kama mwenyekiti wa CCM Taifa ameshasema tukafanye mikutano, nani atakuzuia kwenda kufanya mikutano? Wewe jimbo lako ni mkoa. Panga ratiba yako kwamba mimi nakwenda kufanya mikutano ya hadhara. Kama una mkoa wako una wilaya 6, unasema naanza na wilaya hii, hakuna ubaya ukiupanga ratiba ile ukaipeleka kwenye UWT mkoa kwamba mimi nitafanya ziara. Ndio mnachotakiwa kufanya. Kwa utaratibu huu wa sasa, nitawaomba kila mbunge kila baada ya miezi 4 atatuambia kazi alizozifanya. Kila baada ya miezi 4 unaandika taarifa yako, unaipeleka mkoani, UWT mkoa. UWT mkoa wanaitisha kamati ya siasa, kamati ya utekelezaji ya mkoa kulijadili jambo hilo la ziara ambayo umeifanya, na wataleta nakala, na nakala ulete makao makuu. Yawezekana hamuelewani kule, bado mtakuwa mnanongwa, ukapeleka huko alafu nakala leta makao makuu. Sisi tutaiona ile nakala, tutaona na kile ambacho wamekizungumza huko kwenye mkoa, ili na sisi tupate kuandaa sasa taarifa ya kupeleka kwenye kamati ya utekelezaji ya taifa, kupeleka kwenye baraza kuu, ili wanawake waweze kujua ni kazi gani ambazo mnazifanya nyinyi wabunge wawakilishi. Kwa kufanya hivyo unakuwa unajijengea mwenyewe. Ikifika 2025 huna tabu. Uongo kweli ndugu zangu? Hili litawasaidieni. Lakini ukienda kwa mwenendo huu, nikiwauliza hapa, mnipe taarifa ya miaka 2, kila mmoja kazi aliyoifanya. Wengine hapa utaonekana hata kwenye jimbo walikuwa hawajaenda. Kwenye jimbo kwa maana mkoa. Wale mlionazo sawa, lakini wako wanawezekana wengine hawakwenda, hawakufanya ziara kwenye mkoa wao. Kwa hiyo nawaomba sana, kila baada ya miezi 4 muhakikishe kwamba mnaandika taarifa ya utekelezaji wa shughuli ambazo mmefanya. Lakini kwa zile nafasi za wale wenzetu wanaowakilisha makundi maalum, wale wa makundi maalum taarifa zenu mtazileta kwa katibu mkuu, kwa sababu nyinyi hamna mkoa. Unaposema wewe ni mbunge unayetokana na NGOs, huwezi ukaipeleka kwenye mkoa wako unakotoka, kwa sababu wewe ni wa taifa. Hali kadhalika wa vyuo vikuu, nenda kakutane na wanawake huko kwenye vyuo vikuu, fanya nao mikutano. Kwenye ile kanuni ya uteuzi wa vyombo vya dola inasema hivi: kila kiongozi wa serikali ya CCM ambaye ni mwakilishi wa wananchi, kwa mfano diwani, mbunge, mjumbe wa baraza la wawakilishi, anao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba anatembelea jimbo lake. We jimbo lako si mkoa. Cha msingi hapa mnachotakiwa kufanya ni ushirikiano tu Wa kumshirikisha mbunge wa jimbo, kwa sababu wataanza kupiga kelele kwamba unaona ananiingilia kwenye jimbo. Huna kumuingilia, na wewe ndio jimbo ulilo nalo la mkoa. Kama una nia njema, unamshirikisha tu, unamwambia ninakusudia kwenda kufanya ziara kwenye jimbo lako au kwenye wilaya yako. Je, una jambo lolote? Kama yeye haendi kwenye hata kuwepo kwenye wilaya yake au kwenye jimbo lake. Lakini hawezi kukuzuia wewe kwenda kufanya mikutano. Usipojipanga leo wewe kwenda kufanya mikutano ya hadhara, unatarajia nini? Usipojipanga kwenye kwenda kufanya ziara, kutana na wanawake, kujua changamoto zao, kujua matatizo yao, kufanya ufumbuzi, utatuzi, unakuwa umefanya kazi ipi ambayo ya ubunge wako wewe kama mbunge wa viti maalum? Ndugu zangu, nawaomba sana, kila mbunge hapa tukitoka, tunahitaji wabunge waende mkafanye mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani.
Mimi ni imani yangu kwamba nyinyi nyote ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi na tuko hapa kwa ajili ya kukisaidia chama chetu cha Mapinduzi kwa njia yoyote ile, na kwa sababu sisi wanawake ndio wanachama waaminifu kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni wapiga kura wazuri wa Chama cha Mapinduzi. Ni imani yangu kwamba mtazitumia fursa hii ya ubunge mlionayo kuhakikisha kwamba mnakisaidia Chama cha Mapinduzi wakati wowote katika vikao, ikiwa ndani, ikiwa nje ya vikao. Lakini pia nashukuru sana, mara nyingi huwa nafuatilia bunge na kupongezeni, naona kina mama mnakuwa hamko nyuma katika kuhakikisha kwamba chama chetu cha Mapinduzi mnakitetea kwa hali zote. Lakini jengine ni kwamba sisi ni wanawake, ndani ya bunge kuna hoja ambazo zinakuja ambazo zinamgusa mwanamke moja kwa moja pamoja na mtoto. Ni vyema sasa kwa hoja zile basi tuhakikishe kwamba tunazisimamia na kuzipigania kuhakikisha kwamba mwanamke anapata haki stahili, kusiwe na sheria au pengine sera ambayo pengine itaweza kumdhalilisha mwanamke, lakini pia kutokumpa fursa mwanamke kuweza kufanya majukumu yake ya kila siku.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.